Karibu katika kipande cha nne cha kutengeneza application. Na hapa tuna ni sehemu fupi sana. Hapa ni theme. Theme kuna hii dark theme na light theme. Dark theme ni kwamba application yako inakuwa na muonekano mweusi. Na hapa light theme application yako inakuwa na muonekano wa mwanga. Na hapa ni pa kuacha, lakini ukitaka theme yako mwenyewe unaweza kutengeneza hapa, lakini hamna haja. Theme zile tunajitosheleza sana. Kuja katika kipengele cha Firebase. Na hapa ni sehemu ya kutengeneza database ya Firebase ambayo kwa kweli kwa hapa sio ya muhimu sana, lakini tutajifunza mbeleni. Kingine ni kipengele cha kumonetize. Na hiki kipengele ni kwa ajili ya kutengeneza pesa kutumia hii application. Na hii kwa kutumia Google AdMob. Na kutaka kujua kuhusu Google AdMob, cha kufanya ni kusubscribe hii channel, nitakuonyesha hapo mbeleni. Lakini cha muhimu ninachotakiwa kuonyesha sasa hizi ni kutengeneza application. Maana ukisema monetize application alafu sasa application unakuta labda mbovu, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea na hatua zingine. Na hapa kipengele kingine ni Pro. Lakini ukitaka monetization tutorial inakuja sasa hivi katika hii YouTube channel. Hapa ni kwamba kuna features ambazo apps zingine za kawaida hazina, kama hapa sell on markets, Google Chrome.
Watu wengine earphone wameshazirudisha.
Na hapa feature hii inamaanisha ku sell on markets ni yani kuipublish hapa katika Play Store. Lakini pia hata kulipia unaweza ukaipublish hivi hivi ikiwa hivi hivi. Kwa hiyo hii sehemu sio muhimu sana. Sehemu ya mwisho sasa ambayo inakamilisha kabisa application yetu ni sehemu ya build. Sababu hapo usha set application yako umemaliza, ni kwenye sehemu ya kuibuild. Kuibuild inamaanisha kuichukua sasa APK yenyewe. Inabidi ubonyeze hapa submit to build ili itengeneze APK ukae nayo. Maana hapa ukishatengeneza, afu hatua inayofuata ni kukaa nayo application ili uweze kuishare sehemu mbalimbali watu waweze kuidownload. Na ukiangalia hapa ujumbe ulioandikwa umeandika application has been submitted to build successful. Kwa cha kufanya wewe ni kufungua email account yako ambayo ulitumia kwenye kusajilia hapa. Kama email yangu ni musserbuze@gmail.com. Hapo ndo kuifungua email yako sababu ndo wametuma hiyo APK kwenye email. Na hapo unaweza kaona hapa email ambayo imeingia. Imeandikwa hapa Appiet SwahiliSkills Appiet, congratulations, your Android app has been created. Kwamba app yako ishatengenezwa. Kwa cha kufanya ni kuifungua hii email. Unaweza kaona na hii link ina expire ndani ya masaa 24. Kwa hapa cha kufanya ni kuidownload hii APK.
Na hapo ushaona ina download hapa. Tunasubiri imalize. Na hapo unaweza ukaiona hapa, hapo ndo inamalizia kudownload. Kwa cha kufanya ni kwenda kuiangalia show on folder. Kwa hiyo inaonekana hapa bado hapa haijamaliza vizuri kudownload, lakini cha muhimu ni kuisubiria. Itakapokuwa tayari tunaweza kuichukua na kuifanyia majaribio. Na hapa app yetu unaweza kuiona ipo tayari. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni kuifanyia majaribio hii application, kuona inavyofanya kazi na pa kurekebisha, ili tuikague wenyewe kwanza kabla hatujampelekea mtu yeyote. Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda na show in folder. Tazama hiyo application na afu tujue namna gani ya application yenyewe ni hapa, com SwahiliSkills. Kwa mimi kama mimi nitaicopy, nitaipaste kwenye desktop. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuitest application. Kwa hiyo ukishaitest application unaweza kujua mapungufu yake kwamba nini cha kurekebisha kabla hujasambazia wenzako. Maana unaweza ukatengeneza afu ukasambaza, kumbe kuna kitu labda umekikosea, lakini tunaenda kufanya testing ya hii application. Kama unaweza kuona hapa nimesha install kwenye hii simu. Cha kufanya ni kuifanyia majaribio, ni kuifungua. Mzee unaweza kuiona hapa splash screen. Kwa cha kufanya utaisubiria iload hizo content ambazo tuliziweka. Nadhani unaweza kuiona application iko tayari, lakini inaonyesha kwamba kuna sehemu kwenye launcher, kwenye kuchagua aina ya launcher ilikuwa imekosewa, lakini application kama unavyoona iko tayari. Kwa hiyo cha msingi ni kubadilisha tu ile sehemu ya launcher ambayo ukiangalia vizuri kuna sehemu nikuonyesha. Kuna sehemu imeandikwa menu drawer ambayo ndio hii inayosumbua sasa hivi, ina draw hivi menu drawer. Lakini application unaweza kaiona inavyoonekana. Na hapa ndio mwisho wa tutorial yetu. Kama una maswali unaweza ukauliza hapo chini ya comments. Subscribe na kingine, view video zote kwa makini na ili uweze kujaribu mwenyewe.